Heavenly Breath TV, welcome home.
So kabla huja download kile kitu unataka, unahitaji material ya faith. Bwana asifiwe sana. Kabla hujajenga nyumba ya mawe unahitaji material. If you lack material, hata udeclare scriptures namna gani. Maana nimekuja kujua hata kuna Wakristo wanasema scriptures, lakini inside their hearts wana hiyo maneno haiko ndani ya mioyo yao, wanaona failure, wanaona kama wataweza. Na faith ina work in three ways. Kusema, declaring, declaration, kuachilia maneno ambayo unataka yafanyike. Declaring what the word of God says, declaring who you are and trusting in the Lord. Kuamini na kuamini lazima zishikane, kutangaza na kuamini katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Alafu uweke action. Usitangaze na uamini na ukae chini. Usiitishe kazi na useme nimeshapata kazi, alafu ulale mpaka saa 6 useme Mungu ataleta kazi kwa nyumba. You must wake up and go na uanze kutafuta hiyo kazi. Kama wale wakoma wangesema sasa Mungu atatuhurumia tu tukikaa hapa, mpendwa, angekufia hapo. Lakini walihitaji kuamka na kuanza kufanya kitu. You must do something for God to intervene in your life. Praise the name of the Lord. Nataka kuzungumza kuhusu the links ambazo shetani anatumia, anapitia kuoppress the lives of humanity. Ni vizuri tufahamu ya kwamba shetani akiingia katika maisha ya mtu huwa haingii pasipo kamlango kufunguliwa. Lazima kuwe na kanjia ambako kameachiliwa. Ndio nikasema maisha ya Kristo wengi ni kama boma ambalo halina ukuta. Ukijenga boma mpendwa, if you are wise enough na uko na pesa, lazima uweke ukuta wa kuzuia hilo boma. Yaani mtu hawezi pitia mahali popote tu aingie ajikuta ameingilia mlango ya jikoni na hujamuona kwa gate, maana boma limeachiliwa kila mahali. So ndio shetani ainvade ama aingie katika maisha ya mpendwa ama Mkristo, lazima kuna kalink, kuna kanjia fulani kamemwonyesha arrow, unapaswa kupitia hapa. Bwana asifiwe sana. So nataka kuzungumzia kiasi kuhusu hizo links ambazo zinapatia shetani legality. Legality ni shetani kuwa na, yani anakuwa legal, anakuwa na stands ambazo zinasababisha atese maisha ya mtu. Anakuwa na sababu kamili ambayo inasababisha aingie katika maisha ya mtu na afanye operation yake kulingana vile ambavyo ameruhusika. Kuna pepo lingine hata ukilikemea kabla haujafanya mambo fulani mpendwa, halitaenda. Sijui kama na sound awkward kwako, but I am telling you the truth concerning the principles of God. Kuna spirit ambayo ukisimama kuikemea kama haujafanya kitu fulani ambacho kinapaswa, hiyo pepo bado iko na legality ya kutesa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, situangalie katika mambo ya kawaida. Wewe ukiua mtu alafu uende kotini, utashtakiwa ama utashtakiwa? Utakuwa na makosa ama utakuwa naye? Na utafungwa kifungo. Even in the spiritual world kuna kuanga hivyo. Mtu asipojua kitu cha kufanya ili makosa aliyotenda ikuwe nullified, ataendelea kuserve kifungo fulani katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ukiavya mimba 7 na shetani ashike hao watoto aende nao mbele ya Mungu, ambie unaona, hii ni evidence, huyu mtu ametoa mimba mimi nashika kizazi chake hata waizaa mtoto. And God is a covenant keeping God. Niambie Mungu atachallenge shetani kupitia wapi kama hutaweza kuelewa kwenda kuomba msamaha uililie Yesu, damu ya Yesu Kristo? Unafikiria hata Mungu mwenyewe atakuwa ni kama amefungwa mikono kuchallenge shetani? Kwa maana wewe mwenyewe umevuka mpaka. Bwana asifiwe sana. In the book of Exodus chapter 34 verse number 14, kutoka ni Mungu mwenyewe anasema, Exodus 34 verse 14, ni Mungu mwenyewe anasema, for thou shall worship no other god, ya kwamba wewe hausimwabudu Mungu mwingine yeyote. Bwana asifiwe sana. Nitaenda haraka haraka kwa sababu ya wakati. Niko na mambo mengi ya kuongea ongea nikienda. So kama you are slow learner utaandika tu notes tukiendelea. Bwana asifiwe sana. Ama ukitaka kushika hizo sermon, tafadhali msikoe urecord. Utafuatilia hiyo mahubiri kwa Heavenly Breath. Nasema, for thou shalt worship no other god, For the Lord whose name is jealous, whose name is jealous, is a jealous God. Usimwabudu Mungu mwingine kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Jina lake ni Mungu mwenye wivu. Kama kuna kitu chochote ambacho Mungu anachukia, ambacho kinafanya Mungu anasuffocate kwa mwanadamu, ambacho kinafanya Mungu anakosa say kwa maisha ya mtu, ambacho kinafanya Mungu anapatia mwanadamu mgongo, ni kuabudu Mungu wa kigeni. Kufanya kitu kingine kuwa Mungu wako, kuinua kitu fulani mbele ya zaidi ya Mungu, kuprioritize kitu fulani mbele ya Mungu. And sometimes tunaabudu miungu ya kigeni hata pasipo sisi wenyewe kujua. Mpendwa, acha nikwambie. Sometimes unaweza ona wewe ni mrembo, kila mara unajiangalia kwa kioo mpaka unapoteza wanao kwa kioo. Wewe unaabudu sura yako. You are worshiping your face. Unafanya sura yako kuwa idol. So kuna Bible mahali nasema wanawake wasipoteze masaa mengi kwa kujipodoa sana. Kwa sababu gani Biblia ilisema hivyo? Ilijua utakuwa na courage katika sura yako, katika mwili wako. Yaani katika urembo wako utakosa kuwa na imani kwa Mungu. Uone sasa wewe hata ukifika mahali wanapeana kazi, sio Mungu amekusaidia, ni your beauty ndio imekuqualify kupata hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ona wewe ni mrembo sana ukijiangalia kwa kioo, yaani unaona sura yako sasa wewe ukifika mahali hata wasipokuwa consider, unaona kwa nini hawajanitambua na hiyo urembo yote niko nayo. Unaweza hata imani yako kwa masomo yenye uko nayo. Kila mara ukiongelesha watu nawaambia masomo vile umefika uko na degree ngapi? Unajua mimi ni mtu nimesoma bwana. Bwana asifiwe sana. Mpaka ukafanya hiyo masomo yako kuwa sasa kama Mungu kengine ambako umeabudu. Bwana asifiwe sana. So Mungu akasema yeye ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Maana utamwabudu Mungu mwingine, hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Ati jina lake yeye kwanza ni mwenye wivu. He don't share his glory with any god. Kama kuna kitu Mungu anachukia ni kuabudu Mungu mwingine. Na watu wamejiumbia miungu. Hapa duniani kuna miungu mingi ambayo haina hesabu. Bwana asifiwe sana. Utaenda Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 11. Kumbukumbu la Torati kwa Kiswahili sura ya 18 mstari mdogo wa 11, mstari wa 10, kuanzia mstari wa 10. Kama umefika sema amen. Deuteronomy inasema hivi, there shall not be found among you anyone that maketh his son or his daughter to pass through the fire. Hizi ni the practices ambazo zilikuwa zinafanywa na watu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Or that uses watu wa mataifa ambao hawakuwa na Mungu wa kweli. Walikuwa wanapitisha watoto wao kuruka moto. Bwana asifiwe sana. Those are evil practices. Or that uses divination, ama yule ambaye anatumia roho ya kuagua, divination. Itaongea kuhusu kiasi kuhusu divination ama diviner. Bwana asifiwe sana. Maana Wakristo wengi wamejipata kwa mikono hatari bila kujua. And we must pray for the spirit of discernment, ili your spirit yako of discernment ikuwe very high. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu aliwaambia kwamba siku za mwisho kutakuwa na makristo wa uongo ambao watafanya mambo makubwa. Yaani Mungu wako wa limit, watafanya mambo makubwa na watadanganya mpaka wale ambao wameokoka. Bwana asifiwe sana. So what you only need to help you in this end times ni spirit of discernment, discerning spirit. Divination ni predicting the future through means of other than God, through other means. Yaani anatabiri maisha, mtu ambaye anatabiri maisha kupitia source nyingine ambayo si ya Mungu. Ako na uwezo wa kutabiri mpaka kile kitu ulikula jana, lakini source ambaye anatoa hiyo unabii sio ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Ako na uwezo mpaka wa kusema pale nyumbani kwenu kuna nyumba fulani, mkono wa kuume, mzee wa hapo, mama wa hapo ni mnono hivi, mweusi, anaitwa hivi, mpaka anasema jina yake. Lakini the source The source. Source yenye anatoa hiyo nguvu ya kutabiri sio ya Mungu. Ni kweli kuna manabii wa kweli wa Mungu, lakini sasa hapa tunazungumzia divination. Bwana asifiwe sana. Na divination ina result kwa kureject God's word, kukataa neno la Mungu. Ukiobserve hata madiviner wengi, they are not familiar with the scriptures. Hawana deep revelation na neno la Mungu. Wanatafuta some sects in the Bible za kujitengenezea doctrine. Kusema ati hata Elia ama alileta maji akaweka chumvi akatakasa mji, anakuambia hii maji sasa tutaweka chumvi uoshe miguu ndani yako mara 7 kwa siku. Akawa ametengeneza doctrine. Bwana asifiwe sana. Na unasema mtumishi wa Mungu alisema hii maji ni takatifu mpaka akaiombea. Sasa ikaange nyuma ya mla. Umefanya hiyo maji kuwa Mungu. Sasa umetoa imani kwa Mungu. Kuna mama wengi wanatembea na kamungu kwa mfuko. Umepewa kadawa na muombaji akakwambia hii dawa weka tu hapa hivi. Kaange hapo. Hii kitambaa mtu mwingine asiguse, ikaange hapo kwa mfuko. Ukienda kuomba kazi, weka hiyo maji kwa mdomo. Hiyo ni Mungu fulani ambao umefanya nini? Ambaye sio Mungu wa kweli. A strange God. Bwana asifiwe sana. Ina results katika rejection of God's word. Alafu hiyo sasa ukiambiwa uonyeshane reference ya from scripture ya hiyo practice ambayo unafanya uliambiwa na muombezi, you don't have any reference kwa sababu uliambiwa tu. Lakini hakuna mstari unaweza tufungulia kwa Bible ambayo inasema hivyo vile uliambiwa, ambayo iko na backup ya mstari mwingine. Unajua doctrine haisimamishwi na mstari mmoja, inahitaji backup ya mistari kadhaa katika New and Old Testament. Lakini siku ya leo naweza soma tu kitabu moja katika Old Testament na nitoke nayo nitengeneze doctrine. Sema sasa hii sasa doctrine ambayo iko kwa Bible, lakini haina backup. Bwana asifiwe sana. Consulting diviner wana consult false spirits. False spirits. Ukiona mtu anakemewa pepo anahojiwa umetoka wapi? Hiyo ni familiar spirit. Mtu anasema ni baba yake alikufa, nimekuja kumtesa. Baba yake, Bible inasema mtu akishakufa hakuna uhusiano katika aliye hai na aliyekufa. Unasema ati baba yako alisema ati baba yako alikuja anataka ndoa yako iharibike, ana consult. Kuna wengine wana consult so, false spirit kama waganga. Ukienda kwa mganga anasema wazee wanasema. Bwana asifiwe sana. Those are familiar spirits. Na familiar spirits zinajua maisha ya mtu, huwa zinajua maisha ya mtu. Kwa nini watu diviner huwa wanatabiri na uongo? Wako familiar, wanajua familiar spirit. Inaweza mpatia ripoti yako, impatie paka jina yako. Sasa wako kuita Aggrey Msikoyo unastuka, unasema huyu amejua majina yangu mpaka yote. Unanyenyekea sema huyu ni mtumishi wa Mungu. Amedecode katika spiritual world, amecommunicate na familiar spirit ambazo zinajua mpaka zikamwambia shida zako. Leo unatetemeka hapo. Nakwambia kuna sadaka inafaa utoe 30,000 ili mambo yako ikuwe sawa. Unakimbia kutafuta mchanga familia mtoe sadaka 30,000. Sababu nabii wa Mungu amesema. Mungu anachukia sana mpendo kuinamia madhabahu ambayo si ya Mungu. Maana unafungulia link, unafungulia shetani mlango ya kudominate na kutawala maisha yako. Na unakuwa sasa umeanza kufanya biashara na evil altars. Lazima uwe unapeleka, unaserve hiyo madhabahu by force. Kwa sababu wewe mwenyewe ulijiingiza huko. Lazima uwe unatoa sadaka. Usipokuwa unatoa sadaka, ndio ukiona watu wanaenda kwa madiviner, wako na hiyo trend kwa maisha yao. Haezi enda mwaka bila kitu kumpeleka huko. Lazima ka ugonjwa kampate, kwa sababu madhabahu inafanya nini? Inamuita. Bwana asifiwe sana. Vile vile watu wanaenda kwa waganga, wako na hiyo shida. Hata kama hakuna shida inampeleka huko, but the altar is calling. Mpaka tu apande gari aende huko. Nimekuja tu kusalimia, kuambia mambo yangu inaenda salama, alafu nimekuletea hii sadaka. Bwana asifiwe sana. Ni altar fulani ambayo wewe umeshaji expose kwa hiyo altar. So kuna spark ambayo huwa inakuvuta. Ikikumiss mganga akilala njaa siku mbili anasema sasa akuje. Akuje fulani fulani. Kwa zako na records zako. Unajikuta umetokelezea. Bwana asifiwe sana. Anatumia deceit ama lies and corruption. Mtu ambaye anakuambia ati hii magonjwa yako inataka sadaka ya 5,055. Bwana asifiwe sana. Huyo ni muongo. Hakuna mahali kwa Bible ambapo Biblia iliratibiwa ati Yesu akawaambia mitume, sasa nyinyi mleta sadaka Ya pesa fulani fulani ndio niwafanyie kitu fulani. Hakuna sacrifice. Wewe ndio unajua your ability. Wewe ndio unajua pesa ambayo unapata. Wewe ndio unajua hiyo shida yako imekusukuma kiasi gani. Wewe ndio unajua vile uta chip in. Naweza kuambia ulete shilingi 100,000, kumbe uko na milioni 2. Ama nikuambie 10,000, kumbe hata 200 kupata kwako ni muujiza. Utaiba na utapiga mtu ngeta. Bwana asifiwe sana. So hatuambii watu ni corruption, hiyo ni corruption. Hatufai kuambia ati pesa yenye utaleta. Wewe mwenyewe unajua ile mzigo umebeba. Wewe mwenyewe ndio unajua pesa yenye uko nayo. Hii pesa unaweza tolea hiyo sacrifice unataka. Bwana asifiwe sana. Na pia ni parts of idolatry. Inakuwa parts. Divination leads to worship of other being which are considered corrupt and dishonoring true God. Bwana asifiwe sana. Si umeona vitu mingi sana zikiabudiwa katika nchi ya Kenya. Bwana asifiwe sana. Kuna sister mwingine alikuwa anaenda kwa diviner na akampea maji kwa kikombe, akamwambia hii maji isitoke chini ya kitanda. Ikaange tu hapo hivyo. Italeta amani kwa nyumba yako. Sasa mzee kila mara akiangalia chini ya kitanda anaonanga kikombe. Na akijaribu kuguza mama anatoa nduru, anasema hiyo kikombe wachana nayo, nilipewa na mchungaji. Hiyo kikombe wachana nayo. Na mashida haziishi kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Mashida haziishi kwa nyumba. Siku moja mzee akachoka, akatoa hiyo kikombe nje akatupa huko ikapasuka. Akamwambia kama unataka kuifuata wewe ifuate uende. Kumbe ndio ilikuwa imeleta masuara kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, kuinamia kupeleka sadaka zako kwa madhabahu ambayo haijaipima mzuri, kama iko na roho ya Mungu, ni kama unabadilisha maisha yako. Ni kama unapeleka maisha yako katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Na Biblia imetuambia aje hiyo mstari? Imeendelea kutuambia Deuteronomy 18:10, there shall not be found among you anyone that maketh his sons or his daughters to pass through the fire, or that useth divination, nasikia, or an observer of times. An observer of times ni wale watu ambao wanatumia spirit mbaya kuangalia majira na nyakati. Ama wengine wanajua kuangalia mikono, akikuangalia mikono yako hivi anajua ati wewe ni tajiri, wewe ni maskini. Bwana asifiwe sana. Si kuna watu kama hao, observer of time or enchanters or a witch ama wachawi or a charmer or a consulter with familiar spirits or a wizard or a necromancer. Necromancer ni wale watu ambao wanajifanya ati wanaongelesha watu ambao wamekufa. Bwana asifiwe sana. A person who communicates with the spirit of the dead to gain knowledge or influence the future. Ukisoma in the book of 1 Samuel chapter 28 verse 3 to 14. Biblia inasema basi Samueli alikuwa amefariki dunia na Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wa mwenyewe, ndani ya mji wake mwenyewe. Naye Sauli tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo watambuzi, wachawi katika nchi. Wakati Samueli alikufa, Sauli alikuwa ameshaondoa madivina wote, wachawi, waganga wote, alikuwa ameshawamaliza. Na wakati huo huo kuna taifa lilitangaza vita na nchi ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Wafilisti wakatangaza vita, na Wafilisti wakakusanyika, wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Unasikia? Yaani mtu wa Mungu Samueli amekufa, ambaye ndiye alikuwa tegemeo la nchi. The priest, alikuwa the priest in the land of Israel. Alikuwa ameshaku. Na Samueli alikuwa the armor of God. Alikuwa anaweza detect the message of God concerning the land. Alikuwa mfalme anaongoza nchi kupitia mtu wa Mungu. Alikuwa anaweza mwambia the future of the land. Alikuwa anamwambia kama vita kunaendwa ama asiende. Alikuwa anamwambia tactics, anampatia, anampea wisdoms za kureign in the kingdom. So wakati Samueli alikufa akazikwa, na huyu jamaa alikuwa ameua manabii wa uongo, waganga na wale wote wa sarakasi. Na sasa nchi ya Misri ikatangaza, nchi ya Filisti ikatangaza vita na hao wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Sasa Sauli akashindwa atafanya namna gani, akaita. Akaenda kuomba Mungu. Bible inasema aliomba Mungu, akamuuliza Mungu, unaona namna gani hivi vita niende ama nisiende? God did not answer. Bwana asifiwe sana. Ushawahi fika katika situation kama hiyo? Ati umeombea mtoto, umeombea kama mtoto vile unaomba ndio jasho inapanda. Unaona akaponi, unaona akakatakufa. Mpaka ume involve man of God. Ameomba kabisa lakini unaona ai, hii temperature vile zinapanda ni kubaya. Umeenda mpaka hospitali haoni dawa. Unasema what can I do? Bwana asifiwe sana. Usiache Mungu mpendwa. Ni heri hata ukufie kwa madhabahu ya Mungu kuliko kwenda kufia kwa madhabahu ya mganga. Ni heri hata ufie kwa Mungu, useme hata kama nikufa nijua nikufia hapa nitaenda mbinguni, kuliko kwenda kufia kwa mganga utaenda jehanamu direct. Unajua mtu akikufa kama ni mtenda dhambi, ukikufa mpendwa, kama uko hai hivi, kuna malaika wanakufuata. Kama wewe ni mwenye haki, malaika wa Mungu wanakufuata. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mtenda dhambi, malaika wa shetani ndio wanakufuata. Ukikufa hivi, wale wanakufuata ndio wanakunjurua mikono yako kukaribi. Nakwambia kuja, wewe ndio tulikuwa tunangojea. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, ukikufa sasa unachukuliwa na nani? Because the lifestyle that you live ndio kuna malaika ambayo ile maisha unaishi ina attract. Ishi maisha ya dhambi sana una attract mapepo. Kuna watu wanatembea na legion of demons. Unafikia ni mabodyguard. Ukiwaangalia na macho ya roho unaona maroho machafu imewafuata kama 500 hivi. Bible inasema the angels of God encampment near the righteous of God. Malaika wa Bwana wanafanya kikao, encampment, wana camp. Ukienda town wako na wewe kwa gari, ukitoka ukienda nyumbani wako na wewe, they encamp. Kwa nyumba yako wanakaa hivi, wanakuchunga. So yule mtu ambaye the angel of God hawa encamp karibu na yeye, ni angel gani wanakaa karibu na yeye? Automatically. Bwana asifiwe sana. So somewhere huyu jamaa Sauli akafanya nini? Akawa sasa stranded. Maana vita zimetangazwa, ameomba Mungu, Mungu hajajibu. Aliua waganga wote, akasema sasa mnisaidie kutafuta mwaguzi mmoja, necromancer mmoja. Necromancer ni mtu ambaye ako na uwezo, anasema ati ako na uwezo wa kucommunicate na wale watu ambao wamekufa. Sasa kwa sababu alikuwa anatumia mtumishi wa Mungu kama tool ya kumdefinia life na kureign katika ile kiti yake, na huyo mtumishi ameshakufa, akademand aende kwa necromancer amwamshe. Necromancer aamshe Samueli. Bwana asifiwe sana. Samueli amwambie kama hii vita atashinda ama atashinda. Na watu wanadanganya, necromancer ni watu wanadanganya, anafikiria. Na pia unajua shetani anatumia, tumesema ni familiar spirit. Ni spirit ambayo imefamiliarize, inajua sura yako vizuri, inajua sauti yako, inajua nguo yenye unapenda kuvaa. Bwana asifiwe sana. So ikitokelezea hivi unaona tayari huyu ni Martin kabisa. Kabisa kabisa kabisa, maana inakujua vizuri. Inajua mpaka vile unaongea. Mpendwa, si umesikia watu wamekufa kitambo, unasikia mtu anasema nilikuwa na ndoto yangu na shosho yangu kwa ndoto. That's a familiar spirit. That is not your grandmother. And you have to resist that spirit. Hata kama baba yako ulikuwa unampenda namna gani, akikufa usimuote. Bwana asifiwe sana. Usianze kuja kutuambia ati baba alisema hii shamba ati lazima msongeshe kama hapa ama mtu mwingine atakufa. Unatuuzia vitisho, wacha akufe. Hiyo ni pepo ulikuwa umeona wewe, sio baba yako. Hata mama yangu alikuwa ananivuta twende, na utakufa usipochunga vizuri. Kuna ndoto ukiota watu wamekufa, watu wanakupatia msaada mpendwa, wanakupea maji ukunywe, wewe wanakupea magonjwa, wana transfer magonjwa yenye itakuvukisha mpaka uende mahali wako. Don't allow such things to happen to you. Amka ukemee hiyo pepo katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ulikuwa unampenda namna gani, yeye ameshaenda. Bwana asifiwe sana. Familiar spirits zinatumia, zinajua lifestyle yako, zinajua sura yako, zinajua nguo yenye unapenda kuvaa. Bwana asifiwe sana. Si kuna jamii mpaka katika Kenya siku ya leo zinatumia instructions za watu wenye walikufa kuishi maisha yao. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kuna culture hata katika nchi ya Kenya bado wanategemea watu wamekufa kuwapatia msaada wa mwelekeo. Amesema mwenye amekufa ajui, hana tumaini. Hakuna kitu chochote ambacho anajua. Bwana asifiwe sana. So mfalme huyu akaenda kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa mwaguzi. Hiyo story utaisoma ukiwa na wakati.
Bible inasema imekuwa Deuteronomy 18, si ndio? Mstari wa ngapi? Wa 10. Mstari wa 11. Ilikuwa Samuel, samahani, sio Deuteronomy. Hapo tulikuwa tunasoma hiyo historia ya Samuel na mfalme Sauli. Ilikuwa verse 5. Basi alipowaona hao majeshi wa Filisti, huyo Sauli akaogopa sana, moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimi, wala kwa manabii. Bwana asifiwe sana. Na verse 7, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo. Nasikia vile Bible ya Kiswahili inaiweka wazi. Pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Kizungu ndio inasemaje? Kizungu inasema, then said Saul unto his servant, seek me a woman that has a familiar spirit, that I may go to her and inquire of her. And his servant said to him, behold, there is a woman that has a familiar spirit at Endor. Ndio Sauli akaenda huko kuinquire kama anaweza amshua spirit ya Samuel aongee nayo, mtu mwenye alishakufa. Si wewe unasikia hata katika nchi zingine za Kenya watu wakibeba maiti wakienda, ati maiti inakataa kwenda mpaka waite shosho mmoja waongeleshe maiti. Sisi tukiwa na wewe nitakuacha hapo kwa barabara, wewe si umekataa safari. Uziko hapo kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Umeshakufa tena tukubembeleza, tafadhali brother amka tu kuenda nyumbani. Mpaka tunageuza kichwa sasa tusijue unaenda nyumbani, tunaweka miguu sasa mahali unaenda, ndio sasa uende. Unataka kuwa necromancer. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa necromancer sasa ni watu wale wana communicate na watu wenye wamekufa. Sasa Bible imetaja hiyo mambo yote in the book of Deuteronomy 18 from verse 10. Familiar spirit in demonic entity that claims to be the spirit of dead person to deceive people and offer guidance or messages from the deceased. Ni watu ambao ni mapepo fulani ambaye yanajifanya kuwa watu ambao walikufa. Yanajifanya, si ati ni wao, yanajifanya. Ndio maana yanakuja hata kwa sura yao, yanakuja mpaka na nguo zenye wanapenda, wanakuja mpaka na sauti yao. Yanajifanya kuwa watu ambao wamekufa na yanaleta ripoti fulani katika maisha yenu, ama analeta direction fulani. Bwana asifiwe sana. Na those are links ambazo zina connect shetani na maisha ya Wakristo wengi ambao hawana ufahamu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, usiwe victim katika mambo kama hayo. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Utaenda kwa haraka. Na pia kuna some vitu ambazo zinaunganisha watu, zinafanya shetani anaingia katika maisha ya Kristo. Ni mingi sana, lakini nitaguzia tu kidogo. Images and statues or books from other religions. Kuna watu wako na michoro kwa nyumba yao, hata waelewi hii michoro ni ya nini. Kumbe ni ya miungu ya kigeni. Mpendwa, angalia vizuri sana vitu unapeleka kwa nyumba yako. Angalia vizuri sana vitu unabebana nazo. Kuna wengine mpaka wako na vitabu za dini nyingine. Umeingiza Mungu wa watu wengine kwa nyumba yao bila wewe kujua. Na any god, Mungu yeyote ambaye ako kinyume na Mungu wa kweli, huyo Mungu Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe uliambiwa kuna nguvu kiasi gani, that's a demonic altar. Maana mahali hakuna moto wa Mungu, mahali hakuna moto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ni madhabahu imeinuliwa, imeinuliwa mapepo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu ako kinyume sana na miungu mingine? Maana amesema yeye ni Mungu wa wivu. Bwana asifiwe sana. Ujaiuliza kwa nini Mungu ako kinyume sana na miungu mingine? Maana anajua mahali kuna Mungu mwingine yeye hawezi, ana nafasi hapo. Na mahali hana nafasi, automatically shetani ndiye ako na nafasi hapo.
Si hapa duniani kuna vitu viwili tu, light and darkness. Mahali hakuna light nini iko? Na mahali hakuna darkness nini iko? Light. So mahali light, mahali Mungu hayuko, automatically shetani yako hapo hivyo. Usipewe kitu kule kazini ati ni kitabu muhindi anakupea ati enda usome kwa nyumba utapata hekima ya kuingiza utajiri, na hata ujui the author. Ukiangalia hiyo kitabu vizuri iko na mambo ya giza giza ndani. Hiyo kitabu inaweza sababisha mapepo kuingia kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Michongo ya sanamu, unapewa kama mchongo kingine unaweka hapo. Unasema hii mchongo naipenda na inakaa smart. Inakaa smart. Unajua hii mchongo ni, unajua yule alikuwa na craft hii kitu, nia yake, intention yake ilikuwa gani? Kwa nini ilichongwa? Bwana asifiwe sana. Sometimes we have to ask ourselves some questions. Kuna vitu tunachukuanga tu kule kwa makampuni za Wahindi, tunabeba, tunapeleka kwa nyumba. Unaweka kupicha kwingine hapo hivyo. Usiku kama umezima taa unaona kuna shine shine. Unajua. Kuna ndugu yangu mwingine, kuna ndugu yangu mdogo alikuwa tunaishi na yeye kabla sijaoa, na akanunua t-shirt nyingine. Sasa hiyo t-shirt usiku tumezima taa na imechorwa kitu hapo mtu. Na hiyo mtu ana shine shine tu macho hivi. Na tumezima taa, nikamwambia ni kitu gani hiyo umevaa, enda utoe utupe huko. Vitu ambavyo uelewi mpendo, achana nazo. Bwana asifiwe sana. Hata manguo zile mnanunua zimechorwa nyoka kutoka hapa mpaka hapa. Naona hii ndio iko fashion. Unatembea nayo nyoka kubwa kwa mgongo, inasema sasa hii ndio ya majenzi. Hiyo ni link shetani ya kulink. Bwana asifiwe sana. Kuunganisha roho yako na marine spirits. Bwana asifiwe sana. Saa nyingine hata nguo ukitaka kununua unasoma imeandikwa nini. Kuna nguo zingine tunakuja nazo kanisani ambazo hata huwezi vaa kanisani. Bwana asifiwe sana. Unasoma t-shirt kwa mgongo unastuka, na huyu ako kanisani. Bwana asifiwe sana. Zina attract demons. Bwana asifiwe sana. Kuna ma movie ambazo una watch mpendwa za horror movies sana sana sio za Mungu. Inakuonyesha paka hell vile kuna kaa mapepo vile. Unajua kuna watu ambao wako na vile Mungu anasema, Mungu alipatia mtu wisdom ya kutengeneza the church, the tabernacle, vile inafaa ikae kanisa ya Mungu, na hivyo ndivyo vile imekaa kule mbinguni. Hivyo ndivyo shetani amepatia watu wengine wisdom ya kutengeneza vitu za hell, na hivyo ukifika hell utaona mapepo inakaanga hivyo bila kubahatisha. Na wewe sasa unakaa kwa TV masaa matatu ukiona mapepo vile ina perform mambo. Inaanguka na moto, inatoa moto hapo, inatapika moto. Wewe sasa unafanya tu yani rehearsal vile utaenda kukaa hell ama. Bwana asifiwe sana. Vile utakaa hell in advance. Unaona watu wakichomeka na moto. Ay. Na uko tu hapo unaona TV 2 hours. Unajilink na mapepo bila kujua. Bwana asifiwe sana. May the Lord help us. Unaweza kuwa tuko hapa unakemea pepo masaa mawili, ukienda unajiingiza kwa site yao. Unaanza kuyaona yenyewe tu ikijipresent. Horror movies zingine unajua hazikuaktiwa, ziliaktiwa na macovenant. Kuna evangelism fulani ya hell inafanywa kuongeza watu kwa hesabu yao. Kuna movie unaweza ona mpendo, hata kama uko msherati unaanza kuwa usherati saa hiyo hiyo. Unaanza kutamani mwanamke ama mwanaume. After watching it for 1 hour, mnatafuta mtu unampigia simu. Maana kuna mapepo imeingia, umeingiza mapepo kama 15 hivi ya usherati. Saa hiyo hiyo. May the Lord have mercy on us. Horror movies, some songs. Nimesikia Sister Esther akisema wimbo ambayo imeimbiwa hapa Kenya juzi. Wimbo chafu sana. Such songs sio nyimbo za Mkristo, kaa chini hata na watch. Mpaka unafanya rehearsal vile wanadance hizo song, unakuja kudance hapa kanisani vile alikuwa anadance. Bwana asifiwe sana. Zina attract, ni links za mapepo kuinvade katika maisha ya Mkristo kama hujui. Kuna wimbo unaweza sikia na ukuwe na nuksi. Bwana asifiwe sana. Kusikia tu umeattract pepo ya nuksi inakufuata. Kuna movie unaweza ona tu na ufutwe kazi. Pendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu inabeba evil atmosphere.
Inabeba atmosphere, anga mbaya, anga chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanze kuangalia zile nyimbo tunasikiza, because song is a ministry. Wimbo ni ministration, na kila ministry ina attract spirit. Bwana asifiwe sana. Kila ministry ina attract. Kuna nyimbo zinatungiwa hell, watu wanapewa idea waimbe hiyo wimbo. Si ati yeye ndiye alitunga. Vile tu malaika wanatunga nyimbo kule mbinguni, wanapatia wapendwa wanaimba hiyo wimbo na inaleta revival. Wewe ushaisikia wimbo moja kila mtu anaijua kama national anthem. Hiyo wimbo ilitungiwa mbinguni na malaika, na wakatafuta mtu akampatia hii idea, enda uimbe hii wimbo, andika hivi, andika hivi, enda kwa studio imba hiyo wimbo. Na ikafanya watu hata wenye hawakuwa wanamjua Mungu wakasikia hiyo wimbo na wakajua Mungu. Vile vile kuna nyimbo ambazo zinatungiwa hell, mpendo. We are not, Bible inasema we are not ignorant of the devices of the enemy. Tusikose kujua njia za shetani. Inatungiwa hell, inapewa mtu mmoja, alafu hiyo wimbo ina trend. Unakuta mpaka watu wa kanisa wanaimba hiyo wimbo. Kwa sababu iko na nguvu fulani, iko na force fulani ambayo inavuta watu. Inavuta watu. Unasikia mtoto wako anaimba kwa nyumba akirudia, anguka nayo, anguka nayo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hata mavazi aina fulani ambayo zinatengenezewa hell, watu wanapewa ideas. Alafu ina trend kwa soko. Inauzwa kila mahali, inaenda, inapepea haraka. Bwana asifiwe sana. Yaani uko na skirt ndefu kufika hapa, lakini nayo slit inafika hapa. Sasa hiyo ilikuwa ya nini? Skirt ndefu kabisa inafika hapa, lakini slit imekuja mpaka hapa. Sasa kuna faida hii urefu yote iko na faida gani? Si urefu ingepunguzwa basi tujaze hii shimo imebaki hapa. Ingepunguzwa hata kidogo tujaze hii shimo iko hapa ya slit. Ukitembea mapepo kama 37 hivi ya usherati inakufuata. Hata kama uko msherati unaanza kusikia unaanza kuwa na spirit ka usherati. Kwa sababu kuna vitu zimerushwa ndani yako. Imekulink. Hiyo nguo imekulink na shetani. Bwana asifiwe sana. Umevaa top lakini hii neck imepita mpaka huku hivi. Bwana asifiwe sana. Ukiinama hivi tunaona tumbo. Bwana asifiwe sana. Hizo ni links zinakuunganisha na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ino amevaa tumbo kati inafika hapa hivi. Mgongo yote na tumbo iko nje. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, mbinguni ni mbali. Ambia jirani yako mbinguni ni mbali. Mbinguni si ati ni hapa ng'ambo, ati unavuka tu. Jewelries, kuna bangles, kuna ukinunua zile, wale wanapenda necklaces, jewelries, bangles, kabla uinunue hiyo observe vizuri. Kuna zingine ziko na michongo, zingine zimetoka, unakuta mtu amevaa nyoka hapa hivi, cobra. Yaani na umeokoka uko na necklace lakini hapa imechorwa nyoka. Ingine msalaba iko upside down, sio msalaba yote ambayo ni ya Mungu. Ati Yesu alisulubishwa sasa umeokoka msalaba, not all crosses. Angalia misalaba ingine vile imewekwa. Itakuunganisha na maspirit mbaya. Kwa sababu vitu zingine nimekwambia zikitengenezwa zinafanywa covenants. Sio ati kila kitu inafanywa tu production mara hiyo inaingia kwa soko. Zinafungiwa kwa room, zinafanywa ma covenants, zinanyunyiziwa maji. Ni mapepo inafanya evangelism yao. Huyu mtu akivaa hii kitu ametukubali, tunaanza kukaa naye. Freemason wako na bangles zao. So wako na machains zao. Sasa ukinunua bila kujua, iko na mapete zao. Utakuta mtu ni kijana na ako na pete kama tatu. Na ukimuuliza maana hii pete ni nini, hata hana reason. Na pete nyingine iko na macho kubwa, anaweka hapa, hapa, hapa. Wewe unavaa tu ati ni urembo, vidole inatoshana hivi hata haiwezi fanya hivi. Kumbe ni macho inachunguza maisha yako na wewe hujui. Nafikia ni urembo. Wengine wanadunga vipuli mpaka kwa kitovu, alafu anaweka tumbo kati. Wengine mpaka kwa mapua huku, kwa masikio anaweka sita, sita. Bwana asifiwe sana. Kila kitu ambacho unafanya kama Mkristo lazima ukuwe na, unaweza peana reason Reason mwafaka, why am I doing this? Bible inasema tukue na kiasi. Kuweka earrings sio vibaya, lakini uweke earrings ine huku, ine huku. Sasa ni kama 8. Ya nini hiyo yote? Mpaka kwa ulimi unadunga hapa. Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy. Angalia zile necklace unajifunga ziko na mchoro gani? Bangle zile unaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile video, kuona video za pornography inakulink na mapepo mpendwa. Wale watu wanafanya hiyo mambo wako covenanted. Mtu anafanya masaa mawili kwani amekula nini? Na wewe uko hapo unaona tu. Unaona tu hapo hivyo. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu kuna macovenant amefanya ambayo ukiangalia hivyo unakwama hapo, unakuwa glued kwa simu kabisa, kwa mpaka unafunga nyumba hutaki kutoka hapo. Ukitoka hapo mapepo kama 38 imekuingia. Unaenda kufa kwa hoteli, ati umekunywa dawa unangoja sijui msichana hapo. Unakufa. Watu wangapi wamekufa? Bwana asifiwe sana. Hata kama unacheka mimi nakuhatarisha tu mpendwa. Kuna sites zingine hatari sana. Jaribu kuepuka, utoke huko. Utoke huko haraka. Una save your life. Save your life. Shetani ana invade katika maisha ya mtu kupitia hiyo hali. Kupitia mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. Kama uko na mavideo zote umeload kwa simu yako ambazo sio za kiungu, just delete them. Delete. Na ni wewe mwenyewe ufute, hakuna mtu atasimama nyuma yako akwambie futa. Ukitaka tu kwenda mbinguni, ukitaka tu ishi maisha ya utakatifu, anza kufuta hizo video one by one. Ukiingia kwa search bar kwa simu yako tutajua unapenda kuona nini automatically. Tukianza tu kusearch tuone mambo mengine hapo imetokelezea, tuone hey brother. Na vile unainua mikono kanisani ukiwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Ukiingia kwa search bar yako tutaona nini kitu ya kwanza? The beautiful girl in America. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, simu hii ambayo uko nayo inaweza kusaidia utengeneze hata 30,000 kwa mwezi ama hata 50 ukitumia vizuri. Hiyo simu si ati ununue vitu kupitia hiyo simu. Lakini wewe simu yako kuna vile, simu hiyo uko nayo inajimaintain yenyewe. Kipasuka kioo 3,000 inajiweka. Ni business. Lakini yako kwa nini imekushinda ku maintain? Juu unaingia kuangalia mambo ya ujinga. Bwana asifiwe sana. Unanunua bundle 3 hours unaona vitu hazikusaidii. Ukisoma Exodus chapter 20, Exodus ni Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 3. Then God spoke all these words, I am the Lord your God who has brought you out of the land of Egypt. Mimi ndiye Mungu. Mungu kwa nini anashinda akirudia akiambia watu mimi ndiye Mungu, Mungu wenu? Anataka kuondoa ka mentality katika akili yao ya kwamba wanaweza jitengenezea Mungu mwingine mbadala. Anataka kuondoa mtizamo wao, mtizamo katika akili zao ya kwamba wanaweza kujitengenezea kamungu kengine. Ndiye anazidi kuambia I am the Lord your God. I am the Lord your God. Tena anawaambia mimi ambaye niliwatoa katika nchi ya Misri, out of the house of bondage, katika nyumba ya kifungo. You shall have no other gods before or besides me. Hamtakuwa na Mungu mwingine kando na mimi. You shall not make yourself any graven image to worship it, or any likeness of anything that is in the heaven above, or in that is in the earth beneath, or in the water under the earth. Bwana asifiwe sana. Msijitengenezee Mungu mwingine, hata kama ni mbinguni, ama hata kama ni kwa ardhi, ama kama ni chini ya maji. Si tumesema watu wako na miungu mingi. Bwana asifiwe sana. Haya, kitu kingine pia ni ambayo shetani anatumia sana ni cutting of your flesh. Kuna watu wanapenda mambo ya kuchanjwa chanjwa. Naenda kwa muombezi anakuambia sasa kuna maombi tutafanya ibada maalum, Alafu tutaweka dawa fulani, unahitaji uwekwe dawa fulani kwa mwili wako ili sasa ushinde, ujilinde na mapepo. Wengine wanapewa, wananunua mpaka wanachukua mpaka mifupa ya nguruwe wanaweka kwa nyumba. Wengine mpaka mafuta ya nguruwe wanatembea nayo. Hii sasa ni ya bahati. Wengine wakitaka kufungua biashara unachukua chumvi unamwaga mwaga hapo nje. Unaamini yeye imani yako iko kwa chumvi. Hizo vitu zote Mungu anakataa. Hata tembea na wewe. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Walawi, Leviticus 19:28. Hao ni Walawi 19:28. Nasema msichanje chale yoyote katika nyama ya mwili yenu kwa ajili ya wafu. Bwana asifiwe sana. Msichanjwe chale yoyote katika nyama ya mwili wenu kwa ajili ya wafu. Tunasoma Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28. Kuna wengine watu wakikufa wananyolewa kuonyesha ya kwamba wanalia mzuri, sijui ni kuonyesha wanalia mzuri. Anything that has no biblical reason, mpendo, usi accept. Hata ukiletewa kwa sahani ya gold, usi accept. Unajua damu haiwezi kaa sura mzuri hata uletewe kwa sahani ya gold, bado inabaki da. Ukiletewa takataka hata kama umewekwa kwa sahani ya gold ya tina shine utakula, kwa sababu umeletewa kwa sahani mzuri. Hiyo wewe kusema takataka ibaki kwa takataka. Vitu za Mungu zibaki kwa sahani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama mtu amekufa, kuna masarakasi nyingi zinafanyika katika cultures different different. Hawa walikuwa wanakatwa, wanachanjwa mwili. Hawa kuna wengine wananyolewa, kuna wengine sijui wanafanyiwa nini. Bible inakataa mpendwa. Hiyo ni link unajiunganisha na madhabahu ya shetani. Shetani anapitia hiyo link. Ni covenants, kwa sababu ni covenants unafanya bila wewe kujua. Bwana asifiwe sana. Wale wanakuambia ufanye hivyo, kuwauliza kwa nini nafanya hivyo, nipatieni kiini, hawatakueleza, watakwambia tu tulikuta wanafanya hivyo, hata sisi tuliambiwa tufanyange hivyo. Bwana asifiwe sana. Wewe unafaa uwe na reason mzuri kwa nini unafanya nini. Wewe mwenyewe uexplain. Kuja kwa ndugu yangu upate nauza unga 200. Ukiniuliza kwa nini unauza 200, nikwambia nauza 200 juu unga inauzwa 200 kila mahali. Hiyo ni reason kweli? Is that enough reason? Inafaa nikupatie reason aswa kwa nini hii unga nauza 200. Mpaka ikuchallenge. Lakini watu wengi wanafanya mambo kwa hawana reason inasababisha wafanye. Kuna wengine wanazaa watoto wanapeleka kuchanjwa ili mtu asiwatake. Umemuunganisha na madhabahu ya shetani kama hujui. Bwana asifiwe sana. Unaingiza ignorant soul katika demonic altars. Wacha mtoto akue vile Mungu amempanga, umlee, umuombee. Kama ni mgonjwa, consult a doctor akupatie dawa ambayo inaandamana na hiyo ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna dawa ya kuchanjwa na kuwekwa kwa mwili. Unachanjwa unakuta mtu amezeeka, ako na chanjo mbili hapa, chanjo nyingine mbili hapa, chanjo nyingine mbili hapa. Bwana asifiwe sana. Hiyo Mungu anakataa. Kuchora matatu katika mwili wako. Pia hiyo Mungu anakataa. Msichanjwe chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Hiyo ni tattoo. Kuandika alama. Unakuta mtu ako na tattoo hapa. Sasa hapo umeandika nani aone? Mama anaenda kutolea mtu nguo hapa, muandike tattoo. Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy on this generation. Kizungu naye imesema aje? Kizungu imesema you shall not make any cuttings in your flesh for the dead, nor point nor print any mark upon you. I am the Lord. Kitu kingine na kulink na mapepo bila kujua ni attending or participating in ungodly ceremonies. Msimu wa sherehe unaelekea Disemba, na kuna masherehe mingi, hata zingine hazina majina. Lakini wewe kwa sababu ukisikia mahali chapati imeiva, wewe na chapati mnakuanga laini moja hivi. Ukisikia kuna chakula huko, hata hutaki kuuliza hiyo sherehe ni ya nini, umeshaingia. Bwana asifiwe sana. Ungodly ceremonies zimebeba ungodly covenants. Sherehe yote isiyo ya Mungu iko na maagano ya kishetani. Bwana asifiwe sana.
Na hujui sherehe chanzo chake ni nini, wanasherekea nini, wana nini nini. Hakuna hata haifunguliwi hata na maombi, hakuna mtumishi wa Mungu hapo, hakuna mtu wa Mungu hapo, wewe umekaa hapo umechukua kiti. Wanakuambia tunafanya ukumbusho ya babu yetu. Sijui tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi wa 5, tarehe 6 Disemba. Tunataka kila mtu atoe shilingi 1500. Wewe unasema mimi nimeokoka sitakuja lakini nitatuma tu pesa. Umesha participate ama huja participate? Pesa yako imekamatwa ama haijakamatwa? Usijihusishe nayo, waambie tu tafadhali kwa unyenyekevu, mimi mtaniruhusu. Hapo pesa yangu sitatuma na sitakuja. Nimeokoka. Waambie plainly mimi nimeokoka. Hata wakisema unajifanyanga umeokoka, wacha nini, unawaambia sawa, sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mnaamsha kupitia hiyo kusherehekea mtu mwenye amekufa. Kuna makanisa mpaka sasa hivi wanafanya makumbusho ya wafu. Na ni makanisa kubwa. Yaani pastor anakuja hapo hata sijui sasa hapo unasoma andiko gani? Hapo unasoma andiko gani? Na tena wanajua kujichagulia kwa Bible. Mtu alishakufa kitambo, alizika, sasa wanakuja makumbusho. Ibada ya wafu imekatazwa kwa Bible mpendwa. Mtu akishakufa mambo yake inakuwa sasa ni hivyo. Unaacha apumzike, kama ni mbinguni aenda kukutana na Bwana katika resting room. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaleta kwa kanisa wanafanya ibada kama ako hapo hivyo masaa mawili. Bwana asifiwe sana. Attending or participating in ungodly ceremonies. Usijihusishe na sherehe yote ambayo haujui. Utatoa huko mapepo mpendwa. Nyimbo zenye zitawekwa hapo ukianza kukatika. Utasema mimi sikunywangi pombe, nitakunywa tu soda ya Coke. Angoje umeenda short call wakumwagie kapombe kidogo. Kirudi kunywa pombe usikie umeanza kukua sasa sio wewe. Unajikuta una dance kidogo, una dance kidogo. Ai, mambo inafanyika. Ulionywa ama hukuonywa? Bwana asifiwe sana. Sherehe yote ukialikwa, mwambie akwambie sherehe ni ya nini. Na akupatia hata mpangilio, programu yao inaenda namna gani. Ukisikia hakuna kitu ya Mungu hapo, wewe unaenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata contribute usicontribute. Maana unapea shetani pesa yako na itashikwa huko. Bwana asifiwe sana. Ukisoma 2 Corinthians 6 verse 14 to 17 inasema msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Ukiendelea kusoma mpaka 17 inakataa kujifungisha nira na wasioamini. Kujifunga nira ni kwamba kila party uko hapo na watu wasiookoka. Na hakuna ati umepeleka kuhubiri huko. Wewe ndio umeenda kuhubiriwa Mungu wao. Kuna mtu anaweza jijaza aseme wacha niende huko na Bible. Kuna ndugu mmoja aliokoka, baada ya miezi kama 3 hivi alikuwa mlevi. Baada ya miezi kama 3 hivi akasema sasa nataka niende nihubirie wale watu tulikuwa tunakunywa nao pombe kwa klabu. Niwaambie Yesu ni Bwana anaokoa. Akafunga safari akaenda. Pastor kadhaa alikuwa anajua ako na neema, akamwambia enda brother, enda enda. Uko na mzigo mzuri. Akaenda mara ya kwanza akahubiri mzuri akatoka. Mara ya pili akamwambia pastor, huwezi ukakuwa unatuhubiri sisi tunakunywa pombe na wewe umekauka. Kunywa at least soda. Akamnunulia Coke akaanza kunywa hapo akihubiri. Tena mara ya pili wakaongeza hiyo soda pombe. Si alijikuta amelewa na tena ameongeza ingine, akasema sasa leta glasi 2. So kama unaona capacity yako haijatosha kwenda kuhubiria watu aina fulani, wacha kujichanganya nao. Paulo alisema nikienda Roma nakaa kama wa Roma. Alikuwa na capacity ya kuhandle that doctrine. Si hata kaa kama wa Roma alikuwa washerati, hata anaanza usherati. Hapana. Alikuwa na limit ya kufanya mambo mengine. Kuna weight fulani katika watu wa dunia ambao ukienda kama hujajichunguza watakuambukiza. Kuna atmosphere yao watakuambukiza uzito hiyo, na ujikute umekuwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine nikimalizia, naenda kumalizia, ni yale majina ambayo tuliitwa ama majina ambayo unaita watoto wako. A name, your name is a link. You have to pray for your name, my brother, my sister. Hiyo jina umeitwa lazima uiombee sana. Hiyo jina umeitwa, yule mtu mwenye alikuwa anaitwa alikuwa anakunywa pombe mpaka analala kwa klabu usiku. Kwa sababu tu alikuwa mtu wa familia, akaona hiyo jina isiende hivyo, akaona akuite.
Sasa hiyo character tu alikuwa nayo ya hasira, akikasirika anaanza kutetemeka. Hata wewe imekushika. Juu hiyo ni link ilimuunganisha na wewe. Sema na anajifanya tu kama mtu mwenye aliitwa. Alikuanga tu hivyo kabisa. Hiyo ni link. Shetani aliingia akaku. Bwana asifiwe sana. Na nilikwambia ni vigumu sana kuinherit vitu vizuri zenye mtu alikuwa nazo. Lakini rahisi kuinherit vitu vibaya zenye mtu alikuwa nazo. Kwa sababu good things hazikujangi free. Lakini vitu vibaya zinakujanga free. For instance, ukizaliwa kwa familia ya utajiri, huwezi lala tu ati utajiri itakuja. Ukilala umaskini itakuja. Lakini ukizaliwa kwa maskini, tajiri ya familia ya umaskini, Bwana asifiwe sana, hiyo ni automatically. Pengine unaweza ng'ang'ana hata hiyo utajiri kuja na ikuji. Mpaka ufanye ukemee hiyo umaskini. Bwana asifiwe sana. Majina ni link. Si Yabezi alikuwa ameitwa jina Yabezi, jina ya uchungu, na maisha yake yakawa maisha ya uchungu. The same same kulingana na jina lake vile liko. Mpaka Bible inasema in the book of Chronicles, Second Chronicles, akamlingana, akamlilia Mungu, laiti ungefanya nini, ungeniondolea uchungu. Because of his name. Jina mpendwa limebeba madhabahu. Uliitwa jina fulani na mzungu fulani mwenye alikubeba wakati ulizaliwa. Wewe hujui kwa sababu wazazi wako waliona tu this is a white man, napenda mtoto wetu akuwe na jina ya mzungu, akakuita. Wazazi wa siku ya leo wako na vituko, wanatafuta jina Facebook, jina wanatafuta Google. Ati mtoto kijana anaweza muita jina gani mzuri? Kileta jina unampandikiza mtoto. Hujui hata the meaning of that name. Unaita mtoto majina mengine complicated kuita, unashindwa hasa hii ni jina gani hii. Bwana asifiwe sana. Jina ni link, linaweza kuunganisha na madhabahu mbaya. Ombea jina lako kabisa. Sometimes chukua hata full day, jitenganishe na zile character za mtu mwenye uliitwa. Kuna watu wanaletewa Bwana asifiwe sana. Mimi wakati nilizaliwa, mama yangu ndiye alikuwa ananihadithia kwamba nilikuwa nalia sana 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 sana, sikuwa natulia. Na sasa mama yangu akachoka na mimi, siku nyingine akaenda kulala, akaachia baba yangu akanibeba. Na usiku hiyo baba yangu hakuwa ameokoka, akatokelezewa na mzee mwingine amevaa kinyasa. Hata akamgonga, akamwambia ita huyu mtoto hii jina. Ai! Na akaniita hiyo jina automatically na nikanyamaza. Sasa kueleza mama yangu ati huyu ni nani mwenye nimeletewa, wakasema ati tuite huyu mtoto hii jina. Mama yangu akamuuliza anakaaje, akamueleza ni mzee fulani anakaa hivi mnono na kinyasa hivi mweupe. Mama yangu akasema automatically huyo ni baba yangu mwingine huko nyumbani alikufa. That's a familiar spirit. Na mimi nikakataa hiyo jina. Bwana asifiwe sana. So kuna watu wanaita watoto majina kulingana na command ya familiar spirit. Bwana asifiwe sana. Sasa babu yako alikufa huko, ameona mtu wa pepo imeona hakuna mtu wa kuendeleza hiyo nini yake. Inasema lazima tuangalie kama mtoto kwa hii jamii kakuweka hiyo jina. Kipata kama mtoto kanaanza kusumbua kabisa, kanalia, kanataka kulala. Unasikia mama anakupigia simu, sasa huyo muite jina ya fulani atatulia. Ni mbingu imesema ama ni mtu amesema? Bwana asifiwe sana. Sometimes to identify hata majina tunaita watoto. Wewe hata ukiangalia kwa hii Bible yote. Bwana asifiwe sana. Tangu Yuda akufa ulisikia mtu mwingine akaitwa Yuda Iskarioti? Ulisikia mtu mwingine akiitwa Goliath? Kama walikuwa werevu, kwa nini sisi nasi tuna nini? Bwana asifiwe sana. Ati nataka kizazi iendelee. Inaendelea kwa namna gani hata kama inaendelea? Huwezi kuwa ama Kain. Ulikuwa umeua watu alafu tukuite tu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna hata kitambo, siku za kitambo nilikuwa nasikia watoto wakiita watoto, wazazi wakiita watoto majina ya maraisi. Lakini siku hizi hata kusikia mtoto anaitwa rais sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wanakuangalia ile mambo unafanya, anasema huyo siwezi ita mtoto wangu. Bwana asifiwe sana. Hata sometimes ukiwa na mimba mama, omba Mungu akupee jina ya mtoto. Shirikiana na mzee, mwambie mtoto tutamuita namna gani. Because names are links, names are altars. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ni kuchukia mtoto akiwa kwa tumbo yako. Unafungulia mlango ya rejection katika maisha ya mtoto wako. Huyo mtoto atakataliwa sana sana katika maisha yake. Niliona wakati mmoja tulikuwa kwa chief. Tumeenda kuripoti kesi nyingine, mama mwingine akakuja hapo na mzee mwingine. Mama ako na mimba ya miezi Ilikuwa miezi 5. Ati mzee anastaki mzee wake ati provide kitu chochote kwa nyumba. Anasema huyu mtoto naenda kutoa saa hii, mtoto wa miezi 5. Huyo si mtu mkubwa. Anakataa mtoto akiwa kwa tumbo. Huyu mtoto akikuja hapa duniani atakuwa mgeni wa nani? Kama alikataliwa kama bado ako kwa tumbo. Akizaliwa atakuwa mgeni wa nani? Kama hatapata huruma za Mungu. Mpaka chifu akamwambia mimi nitaanza kuprovide kuanzia siku ya leo, huyo mtoto kizao niletee. Kila siku nitakuwa nakutumia 500. Mpaka wakati utazao niletee huyo mtoto. Mama amemkataa, mzee amemkataa na ako kwa tu hata hajaona jua. Kuna wengine walikuwa wamekataliwa na wazazi wao, ndio maana maisha imewakataa. Unaenda mjengo unapigwa na mawe, unatoka kama mguu imeumia. Unaanguka na wheelbarrow. Wanakuambia mchanga ilikuwa iwekwa hapo, ilikuwa iwekwa pale mbele, kwani unamwaga hapa na umeanguka, si atumeua. Ni kukataliwa, ulikataliwa kitambo. Bwana asifiwe sana. Rejection. Ulikataliwa mapema na wewe kujua. Wewe unasema tu God is not fair. God is always fair. Shida labda kuna mahali hujashughulikia. Bwana asifiwe sana. Majina mpendwa, na lifestyle yako ukiwa mdogo inaweza affect maisha yako. May the Lord have mercy on us. Bwana asifiwe sana. Kama ushaitoa sadaka kwa divine ama kwa mtumishi yote bila kujua, ambaye na baadaye ukajua kwa mtumishi wa Mungu, you have to carry the same sacrifice kama ile ulitoa ukopeleka kwa Mungu na utubu hiyo dhambi kwa kuinamia miungu ya kigeni. Vile nimesema watu wanabeba vitu kwa vikapu, ambayo hiyo kikapu ikipotea itakuwa ndio kama Mungu wake. Kuna mama mwingine alienda kwa mganga, akaambia mganga, ati mume wangu anapenda usherati sana. Mganga akamuuliza, unataka tufanye namna gani? Bwana asifiwe. Akamwambia nataka umfunge hiyo sehemu yake ya siri, asifanye usherati na mtu yoyote. Na huyo mzee akafunga kitu fulani na akampatia, akamwambia uweke kwa kibeti. Na wewe tu peke yake ndio utakuwa unataka wakati anataka kufanya tendo la ndoa, wewe ndio utakuwa unafungua. Sasa mama akatembea na kibeti kama mzee amefu, yeye ndiye anamfungua. Akienda kwa mpango wa kando anakuwa tu amelala hivyo. Sasa hiyo kitu akawa anatembea naye kwa kibeti, kwa maana hata mzee saa nyingine mchana anaendanga kwa mpango ya kando. Sasa wakati alikuwa anapita mahali, mwizi akapita na hiyo bag kwa akawa ameenda na mzee wake. Sasa mzee amezimishwa milele. Wazee ambao mnapenda mpango ya kando, mzee akawa amezima milele. Sasa hakuna siku anaweza amka. Hata mama mwenyewe pia amepoteza. Akarudi kwa mganga, mganga akamwambia wewe nilikupatia ufunguo na wewe ndio ulikuwa na ufunguo peke yako. Sasa hakuna vile naweza kusaidia. Hiyo sasa maji imezidi huu. Sasa utafute mchungaji labda mwenye ako na nguvu kuniliko. Ilibidi arudi kanisani sasa, atubu dhambi zake kwanza, ndio Mungu amhurumie. Nataka usimame kwa miguu yako uambie Bwana akurehemu. Kama hiyo mambo yote nimetaja, wewe ni muadhiriwa.